Hii ni Smile TV na mimi ni Johnny Walter, na hapa na ripoti moja kwa moja kutoka Babati mkoani Manyara. Mtoto Justin Kiluso mwenye miaka 5 amenusurika kuliwa na wanyama wakali baada ya kupotea katika hifadhi ya taifa ya Tarangire kwa siku 2 alipokuwa akichunga ng'ombe na wenzake katika kijiji cha Kakoi kilichopo jirani na hifadhi hiyo. Akisimulia mkasa huo, mwenyekiti wa kijiji cha Kakoi Loishie Elias amesema alipokea taarifa za kupotea kwa mtoto huyo jioni baada ya wazazi wake kurudi kutoka mnadani na kuambiwa mtoto wao haonekani tangu mchana. Loishie alisema siku iliyofuata walipiga mbiu na wanakijiji kutoka vijiji vinne vya Mswakini, Olasiti, Minjingu na Kakoi waliingia porini kuanza kumsaka mtoto huyo bila mafanikio. Anasema walipata msaada wa magari kutoka kwa mwekezaji kampuni ya Chemchem, lakini hawakumuona. Walifika hadi kwenye mpaka na hifadhi ya taifa Tarangire, lakini hawakumuona mtoto huyo. Alisema walianza kumsaka tangu saa 12 alfajiri hadi saa 2 usiku. Baadaye waligundua upande walioelekea ulikuwa tofauti na ule alikokuwa mtoto. Mwenyekiti huyo alisema siku iliyofuata walipigiwa simu kujulishwa kwamba mtoto kaokotwa na askari wa wanyamapori akiwa ameishiwa nguvu kwa kukosa chakula. Diwani wa kata ya Nkaiti amezungumza na Smile TV ambapo amesema baada ya kupatikana mtoto huyo alipatiwa uji kama huduma ya kwanza na kupelekwa kituo cha afya cha Nkaiti, ikibainika kuwa sukari yake imeshuka. Hata hivyo, eneo alilopatikana mtoto huyo mita chache kulikuwa na simba.
Kwa majina yangu naitwa Steven Saruni Molel, diwani wa kata ya Nkaiti. Alipotea katika mazingira ya nyumbani akiwa anachungachunga ndama, kwa sababu ni wale watoto wadogo, yani maeneo ya nyumbani. Lakini sasa sehemu mazingira yetu na jiografia ya sisi watu wa vijijini tuko karibu na haya mapori tengefu. Kwa hiyo unakuta watoto wanapochunga ndama wakapeleka kidogo, ikawa sasa pori ni kubwa, akapotea ndani ya pori akakosana na wenzake. Tulitafuta takriban siku tatu. Baada ya siku tatu ndio akaja kupatikana, kwa sababu alipotea siku ya Jumapili, tukaja kupata siku ya Jumatano.
Kwa hiyo siku tatu zote hizo anasema alikuwa ndani ya hifadhi ya taifa Tarangire.
Alikuwa akionekana hivi ndani ya hiyo nani, pembezoni mwa nani, akiingia kwa wananchi, mara anajitokeza tena. Ni mtoto ambayo kidogo, kwa sababu alielekea upande wa vilima vitatu, lugha kidogo ya kiasili ndiye anajua. Kwa hiyo akawa sasa hawezi kuongea lugha za Kiswahili ili aweze akapata translation ya mawasiliano na watu wengine ambayo hawajui lugha ya Kimasai. Ndugu yangu, kwa hiyo hali halisi ndio hiyo.
Alivyopatikana alikuwa katika hali gani mheshimiwa?
Alikuwa katika hali nzuri ambayo kidogo amelegea tu kwa sababu ni njaa, na mara nyingi watoto wa Kimasai wanajua matunda kidogo ya kula kula. Kwa hiyo amesaidia katika kula ile matunda ya pori nini na kunywa maji.
Na hifadhi hiyo ya taifa Tarangire sina wanyama wakali kama simba.
Ina wanyama wakali. Alipatikana kwenye eneo ambayo mita 200 kulikuwa na simba, lakini kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameweza kumlinda, na walipatikana na askari paki ambayo ni Rangers, ndio waliowapata, kwa sababu huwezi kuingia. Tulifanya communication na hifadhi, kwa hiyo hiyo taarifa yote ikaingia wakati sisi tunahangaika huko kijijini, na pia kila kundi linalotafuta tulimweka game ambayo tunatafuta naye. Kwa hiyo tulipata ushirikiano mzuri sana na taasisi zetu zinazotuzunguka WMA na TANAPA.
Vipi sasa hali yake kwa sasa?
Hali yake kwa sasa anaendelea vizuri.
Okay.
Mimi kama diwani nilienda pale, nilienda kwenye kituo cha afya nikahakikisha tumepatikana na tukaangalia hali yake mpaka wakamruhusu, kwa sababu tulimweka ndani ya uangalizi wa madaktari kituo cha afya Nkaiti kwa ajili ya kuangalia afya yake, tusije tukawe sasa amepatikana tukampa chakula mtu ambayo amekuzidisha kipimo, lazima umpe kidogo kidogo ili utumbo kurudi katika hali yake ya kawaida.
Na pengine sasa mheshimiwa diwani, unatoa wito gani sasa kwa jamii ambayo wengi ni wafugaji ambao wanaishi karibu na hifadhi ya taifa ya Tarangire?
Mimi kama diwani ninachowashauri wananchi wangu na kwamba watoto wadogo tuweke katika uangalizi wa watu wazima ili wasije wakapotea, au kuwapeleka katika shule za chekechea ambayo hizi shule ambazo zinamonitiwa na walimu ili kuweza kuweka katika uangalizi wa watoto, japo kwa mazingira yetu ya kijiografia ya vijijini tuko mbali mbali, kwa sababu unakuta sehemu shule iko zaidi ya kilomita 8. Kwa hiyo na tuna shule za bweni kwa wingi.
Okay, kuna shule za msingi huko zipo ngapi na shule za sekondari ziko ngapi?
Kwa hiyo Shule za sekondari ziko 2, alafu shule za msingi ziko 9, lakini kwa jiografia ya Kakoi kana kwamba iko mbali kidogo, kwa sababu tuna shule 2 lakini hatuna shule cha chekechea, lakini pia tuna mazingira ya wanyama na sehemu ya wanyamapori. Kwa hiyo ni vyema kama tutashauri wazazi au wananchi kujenga shule za mabweni pia, na serikali itusaidie ili kwa ajili watoto wale watakapo watakuwa shule za bweni itasaidia zaidi kulingana na uhatarishi wa wanyama na jiografia ya maeneo husika tunaoishi.
Hii ni Smile TV na mimi ni John Walter. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.